Jamani, tunaendelea. Nimeona kitu kingine, nimeona Bonge la Dada amehadisia story yake. Anasema kwamba wazazi wake zamani huko, sio wazazi wake, sio mamake mdogo alimpeleka kwa mchawi, kwa mganga, mara akasema kwamba wewe wame nini ana hawezi kuolewa baadaye. Yaani vitu vingi vingi tu ameongelea kuhusu interview yake. Jamani, mimi naona kitu kimoja. Sometimes kwenye interview ni sawa, ni kweli ni sawa kuongea ukweli. Lakini sometimes haina hata umuhimu. Haina umuhimu. Yaani haina umuhimu. Kuna mara kuna mdada mwingine nimemwona ameongelea kuhusu watu sasa hivi kwenye maisha yetu ya private tunatumia kwenye maisha yetu ya private kama content, which is very bad sometimes. Muda mwingine unakuwa unajizalilisha, afu hujui kama unajizalilisha. Yaani vitu vingine tu uvipotezee tu. Yaani vitu vingine mtu atakuwa uvipotezee. Sababu sasa kama umeenda kuambia kule kama watu wewe ulikuwa unateswa, si tufanyaje sasa? Tutakuwa tulikuwa ulikuwa unateswa tuanze kukuuliza kwa nini ulikuwa unateswa. Au ndio anakuja watu wengine kama mimi nilikuwa nateswa ndio maana sasa hivi unaona kama hivi nilivyokuwa. Baki ninavyo tu, haina shida. Mimi siku nikifanya interview, mwenye interview ataboeka. Kwa sababu mimi jamani, mambo hadi ya kukojoa kitandani ujinga. Yaani sasa wewe unaambiaje mtu ulikuwa unakojoa kitandani? Sasa sisi tufanyaje? Mimi nilikuwa nakojoa kitandani. Nani ambaye hajawahi kukojoa kitandani? Hem, tuangalie na vitu vya kuongea jamani. Ni kweli mtu anataka mtu sio awe royal, sio ndo real. Unaweza ukawa real na mambo mengine tu. Nianze kusema pale mimi nimeteswa mimi. Hamna, mimi sijatesa. Sijateswa na kitandani nilikuwa sikojoi. Yaani vitu vingine tu navipotezea. It's okay kufanya interview. Ila mimi lakini mnaweza mkanikosoa kama mimi nimekosea au kama nimeongea vibaya, unaweza ukaniambia bwana wewe hapa sio rahisi, hapa sio kweli. Rahisi hapa hivi. Mimi sioni umuhimu wake saa nyingine watu kwenda kwenye interview wanaongea vitu vingi hata vinogi. Mwisho wa siku hata wanashindwa kukuona watu wengine, watu wa CRDB hawa. Wanashindwa kukuona kwamba jitu lenyewe lilikuwa linakuja kitandani, maana yake atakuwa hata kuoga aogi huyu. Upo sahihi wewe. Yaani vitu vingine tunavipotezea. Mtu asijikojoe. Sasa asijikojoe huko zamani. Mwingine anaenda kwenye interview kama mimi nilitoa abortion 5. Kwa sababu gani? Niliona tu kwamba yani mimba, naona kwamba tu mimba hii haina umuhimu kwenye maisha yangu kwa sasa hivi, nikaamua tu nitoe. Nini unaongea? Unashindwa hata kupewa endorsement za kwenye naniliu. Kupewa hata endorsement za hospitali. Unasema ulitoa mimba. Ya nini? Yaani mtu wa interview hawezi kukuuliza vitu vya msingi. Tupe mpya dada. Jamani Karen, si nikwambie kitu kimoja. Naomba niambie vitu watu ambao hamnijui au watu ambao mmekuja hapa kwenye live, mna idea zenu kichwani nataka mimi niongee kitu fulani. Hapana. Kwenye live mimi ndio naongea umbea, lakini tunaelekezana, tunafundishana. Kwenye comment hapa tunaambizana mambo mengine ya umuhimu. Hata kama imetokea wewe umeitwa sehemu kuongea, sijajiweka mwenyewe mpenzi. Hata kama umeitwa sehemu kuongea, hata unaangalia okay, kitu fulani hivi nikiongea napata faida gani kwenye kukiongea? Sio naelewa vizuri. Kwani sio lazima mimi siongee tu umbea kwamba tuna taarifa ya habari kwamba nimemaliza, nimemaliza. Mkitaka hivyo naweza nikafanya. Nipende dakika moja tu nifanye hicho kitu kama sijaongea umbea kama 10 hapa. Na nyinyi hata mjashtuka umbea umeishaje. Kwa sometimes kwenye live hii tunaelekezana jinsi ya mtu anavyotakiwa kuongea, jinsi anavyotakiwa kubehave, kwa sababu mimi pia nimesoma darasani. Darasani pale diplomasia mimi tumefundishwa mambo. She felt, ndo maana akasema she felt it is right, ndo maana akasema jamani. Hajakataza kusema Lili Fatma, hajakataza kusema. Ila kuna umuhimu gani? Yaani umuhimu, yani okay sawa. Mimi naweza nikajisikia vizuri kusema, lakini why? Kwamba unataka kumotivate watu wakajikuta kitandani au unataka yaani nini motive? Haya, lakini mimi sijui. Tunaendelea kwa keza dia. Siwezi nikasema. Sio naelewa vizuri. Jamani poleni sana. Okay. Ima nini Ima bwana mkorofi?
Anapenda wa handsome boy. Kweli anapenda ma handsome boy, lakini mimi naamini Marekani kuna ma handsome boy wengi sana. Alafu Cardi B ni mwanamke ambaye ana upendo, yuko responsible kwa familia yake, akimpenda mtu amempenda mtu. Natamani apate mwanaume ambaye yupo na character kama yake, ambaye pia ana upendo. Maana naona hata kama yule naye amekuja tu kufuata tu na FM naye. Naye amekuja tu kufuata FM kwa Cardi B. Yani Ima leo ndo unanifollow Ima, matako yako wewe, shenzi kabisa. Ka? Ima unajua mimi nani wewe? Mbuzi kabisa wewe. Nitakufollow baadaye hapa sasa hivi sikuoni. Jamani rafiki yangu anaitwa Ima, wewe ana hela vibaya mnamfollow, ana hela huyo afu anajua kutoa hela. Na mashine anayo. Sasa nyinyi kazi yenu, kazi kwenu tu huko mkajitongozeshe na hata akatai wanawake. Keza dia, siwezi nikasema. Sio naelewa vizuri. Jamani poleni sana. Okay. Ima nini Ima bwana mkorofi? Anapenda wa handsome boy. Kweli anapenda ma handsome boy, lakini mimi naamini Marekani kuna ma handsome boy wengi sana. Alafu Cardi B ni mwanamke ambaye ana upendo, yuko responsible kwa familia yake, akimpenda mtu amempenda mtu. Natamani apate mwanaume ambaye yupo na character kama yake, ambaye pia ana upendo. Maana naona hata kama yule naye amekuja tu kufuata tu na FM naye. Naye amekuja tu kufuata FM kwa Cardi B. Yani Ima leo ndo unanifollow Ima, matako yako wewe, shenzi kabisa. Ka? Ima unajua mimi nani wewe? Mbuzi kabisa wewe. Nitakufollow baadaye hapa sasa hivi sikuoni. Jamani rafiki yangu anaitwa Ima, wewe ana hela vibaya mnamfollow, ana hela huyo afu anajua kutoa hela. Na mashine anayo. Sasa nyinyi kazi yenu, kazi kwenu tu huko mkajitongozeshe na hata akatai wanawake. Keza dia, siwezi nikasema. Sio naelewa vizuri. Jamani poleni sana. Okay. Ima nini Ima bwana mkorofi? Anapenda wa handsome boy. Kweli anapenda ma handsome boy, lakini mimi naamini Marekani kuna ma handsome boy wengi sana. Alafu Cardi B ni mwanamke ambaye ana upendo, yuko responsible kwa familia yake, akimpenda mtu amempenda mtu. Natamani apate mwanaume ambaye yupo na character kama yake, ambaye pia ana upendo. Maana naona hata kama yule naye amekuja tu kufuata.